Kemea na kulaani kuvamiwa na kuvunjiwa vibanda vya wamachinga. Sisi vijana UVCUF tunao sababu ya kuunga mkono azimio hili, kwani hatua ya serikali ya CCM kupitia wakuu wake wa mikoa, wakuu wa wilaya wameteza utu wa vijana wa Kitanzania kwa kuwadhalilisha vijana, kuwatia umaskini na madeni yasiyotarajiwa baada ya migambo ya jiji kupora na kuvunja maeneo yao ya biashara tena usiku wa manane. Huu ni ukatili wa kiwango kikubwa kwa serikali inayojinasibisha ni serikali ya wanyonge, ambayo serikali hiyo hiyo chini ya CCM iliwaamuru vijana kwenye awamu ya 5 kufanya biashara kiholela wakiwa wanafahamu athari zake, na baadaye wakati huo tunakumbuka tamko hilo wakati natolewa na Rais Magufuli, rais wa sasa hivi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndiye alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na kufanya hivyo, serikali ya awamu ya 5 ambayo Rais Samia alikuwa makamu wake walikubali na waliridhia kwamba vijana wa machinga nchi nzima watafanya biashara zao kwa amani, kwa utulivu, lakini kwa sharti la kulipa kodi ya shilingi 20,000 ambayo hatujui imetungwa kwa sheria ipi ya kodi. Ndugu wanahabari, leo tunashuhudia vijana wengi akina mama wanadhalilika mtaani, hawana sehemu ya kufanyia biashara zao, wamekopa kwenye mabenki, mitaji yao imevurugwa na migambo, wameharibu biashara zao, wamepelekwa katika maeneo ambayo sio rafiki kwa biashara na hayana mzunguko kabisa wa kibiashara wala miundombinu haipo sawasawa kufanyia biashara. Sasa tunajiuliza kama vijana hawa ambao ni zaidi ya 64% waende wapi? Ndugu zangu wanahabari, mnafahamu kwa takwimu za MBS na takwimu mbalimbali ambazo tafiti zimefanyika za kukusanya takwimu ya population, vijana katika nchi yetu ya Tanzania ni 64% ya population yote ya vijana wa Tanzania. Na mnafahamu wahitimu wengi wa vyuo vikuu 99% wanaomaliza vyuo na vyuo vikuu kuingia katika soko la ajira ni vijana, wengi wao wameajiri, ndio hao wamejiajiri kwenye biashara ya machinga. Ndugu zangu wanahabari, mnafahamu pamoja na serikali kutokuajiri vijana kwa miaka 6 mfululizo, na mnafahamu kwamba kwa mwaka mmoja vijana ambao wana graduate vyuo na vyuo vikuu bachi ya mwaka mmoja si chini ya 60,000, na ajira tunaziona zinazotoka ni 2,000 tena za kubagua. Nafahamu serikali hii hii ambayo inajua ili kuondoa tatizo la ajira ni kutenga bajeti ya kutosha kwenye sekta ya kilimo ambayo kinaajiri 80% ya Watanzania. Mnafahamu kwamba kwa miaka 6 mfululizo sekta hii ya kilimo imetengewa chini ya bajeti ya 10%, kinyume kabisa na makubaliano ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya SADC ambayo wamekubaliana alau nchi wanachama wa jumuiya hiyo kwenye bajeti yao yote watenge si chini ya 10%. Na hali ilivyo hivi sasa, Jumuiya ya Vijana UVCUF Taifa tumeamua kutoka na maazimio yafuatayo. Zoezi la kubomolewa machinga lisitishwe hadi pale watakapopatiwa maeneo yenye miundombinu rafiki ya kufanyia biashara zao, na serikali ibebe jukumu la kulipa fidia na hasara waliowasababishia vijana hawa wa machinga, pamoja na kuongeza muda wa marejesho wa mikopo ya mabenki, kwa sababu hawa ndio waliowaingiza katika adha hii kwenye utawala wa awamu ya 5.
Nikiripoti kutoka hapa ofisi za CUF zilizopo Buguruni jijini Dar es Salaam, ambapo katibu mtendaji wa vijana CUF ameomba serikali kusitisha zoezi la kubomoa vibanda vya machinga, lakini pia amependekeza kwa machinga watakaobomolewa vibanda vyao basi walipwe fidia. Mimi ni Happy Pareso, KC Land Media, Dar es Salaam.